Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Habari, hii ni Command Your Day. Langu jina ni Kalungu Psychomotive. Wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa kujifunza na hakuna kitu ambacho mafunzo hayajawahi kufanya. Leo nataka nizungumzie kuhusu aina za muziki ambazo ukizisikiliza zitakusaidia kuweza kuyafanya mawimbi yako ya ubongo yaongeze utulivu katika mfumo wako wa kuwaza, umakini, uwajibikaji. Sasa kisaikolojia, ubongo wa mwanadamu una mawimbi kama matano. Kuna wimbi la delta ambayo inakuwa na hazi 4, hii inatusaidia kuweza kuwa na uwezo mzuri wa kukumbuka. Ukiona mtu amekaa yupo kwenye deep feeling, anafikiria, anatafakari, maana yake ujue kuna mawimbi fulani ya delta yanafanya kazi. Kuna mawimbi ya theta ambayo kazi yake kubwa pia huwa ni kutufanya sisi tuweze kuwa na hali ya utulivu kiwango fulani. Haya mawimbi mara nyingi huwa yanakuwa katika namna ambayo inamfanya mtu aweze kurelax sana. Kwa mfano, kabla ya kulala kuna hatua unaipitia inaitwa trancing. Hii inakuwa ni hatua iliyopo katikati ya usingizi na macho. Unaweza ukawa na uwezo wa kumsikiliza paka ambaye anaongea. Lakini pia kuna mawimbi mengine ambayo ni alpha. Mara nyingi haya yanatufanya sisi tuwe active na tuwe attention. Haya ni mawimbi ambayo yanatufanya tuwe na uwezo mkubwa sana wa kufikiria na kufanya judgment katika nyakati tofauti tofauti. Lakini pia kuna mawimbi ya beta na kuna mawimbi ya gamma. Gamma ndio mawimbi ambayo yanakuwa na uwezo mkubwa sana katika upande wa umakini, lakini pia katika upande wa utekelezaji wa shughuli ambazo zinahitaji nguvu, zinazohitaji pengine ile attention hali ya juu. Sasa tukirudi katika upande mzima wa aina za muziki ambazo unapaswa kuzisikiliza ili ubongo wako uweze kuwa na kiwango kikubwa cha utulivu, ziko tatu. Na hizi mara nyingi nimekuwa nikisikiliza na nimeona zinasaidia sana. Kwa nini nimekwambia kuna aina za ubongo? Kwa sababu najua aina hizi za muziki ndizo zinazofanya mawimbi haya ya ubongo yaweze kufanya kazi. Hivi unajua kwamba muziki kama muziki una nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya moyo mwanadamu uweze kuburudika. Muziki kama muziki una nguvu sana ya kuweza kuchangamsha mawimbi ya ubongo na kumfanya mtu awe na ufanisi mkubwa. Ndio maana kuna watu wengine wakiwa wanasoma hata vitabu wakiweka nyimbo fulani au instrumento fulani huwa wanajisikia raha sana na wanaweza wakafanya pengine kwa kiwango cha juu, performance inaweza ikawa kubwa. Ushawahi kujiuliza kwa nini kwenye gym huwa kuna muziki? Kuna maeneo mengi tu ambayo yanakuwa ni maeneo ambayo yanahitaji nguvu kidogo, mwili unahitaji kidogo kusukumwa. Wewe unajiuliza kwa nini wanaweka muziki? Wanaweka muziki kwa sababu una nguvu sana. Sasa sizungumzii muziki ambayo inakuwa na maneno ndani yake. Nazungumzia muziki ambayo inakuwa haina kitu, inakuwa ni ala za muziki zinachezwa na kunakuwa kuna muziki wenyewe ambao ni halisi, pure music. Sasa kuna aina ya muziki ambayo nadhani ukisikiliza itakusaidia sana. Ya kwanza tunaita binaural beats. Hii ni instrumento ambazo ukizisikiliza zina uwezo wa kuchangamsha ubongo wako na kukufanya uweze kufocus. Sasa mwanzo nilizungumzia aina hizo za mawimbi ya ubongo kwa kuweza kuzihusianisha na aina hizo za muziki ambazo zipo, ambazo ukizisikiliza zinaweza zikauchangamsha ubongo wako, zinaweza pia zikaupumzisha ubongo wako, zinaweza pia zikaipa nafasi yako nafasi ya kuweza kupumzika. Kwa sababu mara nyingi tunakutana na changamoto nyingi sana kwenye pilika pilika zetu, lakini pia kuna wakati tunashindwa kuweza kufanya maamuzi sahihi kwa sababu ya kutokujua tunafanya vipi maamuzi hayo. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana kutafakari, unaweza ukasikiliza aina hii ya muziki ikakusaidia wewe kuweza kukurudisha katika namna ambayo ulikuwa haupo. Kuna watu ambao waliwahi kuwa na mawazo mengi sana, walikuwa na stress nyingi, lakini waliposikiliza aina hii ya muziki waliweza kurudi katika namna ya kawaida na walifurahia nyakati zilizokuwa zinakuja kwenye maisha yao. Lakini hiyo ni moja. Kuna aina ya pili ambayo hii inaitwa orchestra. Orchestra hii ni symphony. Symphony maana yake ni mkusanyiko wa watu wanaocheza ala za muziki kwa pamoja na kutoa kama ni nyimbo fulani. Hii ni pure music. Ni muziki ambao haujachakachuliwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna ala za muziki zinachezwa kwa pamoja. Nadhani pia umeshawahi kuona hata katika movies kuna background fulani hivi Za instrumental huwa zinatumika. Hii inakuwa ni orchestra mara nyingi, hasa katika maeneo ya majonzi au katika eneo fulani hivi la furaha. Orchestra ziko nyingi sana. Ukiingia pengine YouTube ukisearch unaweza ukazipata kule na ukasikiliza, zinaweza zikakufanya ubongo wako uweze kuwa na ufanisi. Yani ni pure instrumental. Na hizi orchestra zinakuwa angalau zina lyrics. Lakini hizi binaural hazina lyrics kabisa, zinakuwa ni pure instrumental beats. Sasa hizi orchestra mara nyingi wanakuwa ni watu wanaimba katika viwango vya juu sana. Nadhani ukigoogle au ukiingia YouTube ukifuatilia utaona, manake kuna mifano mingi sana, kuna nyimbo nyingi sana zimesharekodiwa kule. Kwa mfano kuna hii orchestra ya Rando Aratuka. Kwa hizi ni aina pia ya ala za muziki ambazo ziliwahi kuwepo na zipo ambazo watu wengi hawajui na hawafahamu sana. Kufahamisha ili uweze kuelewa na uanze kuzifuatilia. Japokuwa kuna zingine ukizifuatilia sana, ukizisikiliza zinaweza zikakuathiri. Kwa hiyo inabidi uchague kulingana na hadhi fulani ambayo inaweza ikaendana na uhalisia ulionao. Sio wakati una hasira unaweka pengine hadhi ya gama hadhi 30 kuendelea juu, unaweza ukapata wakati mgumu sana. Unahitaji kutuliza na kujua namna ya kuweza kuchagua instrumental au pengine hizo orchestra kuendana na hali unayoipitia. Lakini pia kuna muziki mwingine unaitwa opera. Hii inafanana na orchestra lakini ni tofauti. Orchestra ni symphony, ila opera anaweza kaimba mtu kama mtu tu mwenyewe, japokuwa na yenyewe inakuwa na mahadhi fulani ya symphony kwa sababu inakuwa ni kama mass choir. Watu wanaimba kwa kushirikiana. Hizi zinatisha kwa namna nyingine, kwa sababu kwa mtu ambaye hajazoea na hajui anaweza akashangaa ni kitu gani hiki. Kwa hiyo ni aina ya muziki ambao watu hawajui. Kwa hiyo nataka tu ujue, kwa sababu mimi najua na nimekuwa nikifuatilia sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo nakushirikisha tu angalau wewe unajua baadhi ya vitu ambavyo sio rahisi kujua. Sio rahisi kujua, na sidhani kama pengine umeshawahi kusikia sehemu yoyote isipokuwa hapa leo hii Chomoza TV. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo wewe ukianza kuviacha na kusikiliza ala hizi za muziki halisi, utaanza kuona akili yako inabadilika, uwezo wa kimaamuzi utaongezeka, lakini pia utakuwa na amani isiyo na kifani. Yaani uzuri wa hizi instrumental unaweza ukaiplay alafu kalala usingizi. Kwa hiyo inakubembeleza na kufanya urelax, mwili unatulia. Kwa hiyo ukisikiliza pengine kwa muda wa nusu saa, au pengine kuna zingine zina saa moja, zingine zina masaa mawili, na kuna zingine huwa ziko live, inakusaidia kuweza kufocus na kumaliza kazi zako. Mara nyingi hizi zinatusaidia sisi kuweza kuwa attention, na kingine pia zinatusaidia kuweza kuwa na ule ufanisi unaotakiwa. Ukisikiliza hizi maana yake unakuwa hauko distracted. Maana yake hazina lyrics. Kwa hiyo yani unakuwa unasikiliza kitu ambacho ni halisi. Kwa hiyo ufanisi unaongezeka, lakini pia performance inakuwa kubwa. Kwa hiyo nadhani hata wewe ambao unanitazama muda huu una kila sababu ya kuweza kufuatilia aina hizi za muziki, aina tatu ambazo nimezungumzia, na ziko aina nyingi tu. Nimesema nizungumzie tatu kwa sababu hizi ndio popular ambazo zinatumika sehemu nyingi na maeneo mengi sana, hata kwenye movies, pengine kwenye masherehe makubwa. Ulikuwa hujui au pengine ulikuwa unafahamu lakini hata jina lake hujui. Ulikuwa ufahamu hata symphony maana yake ni nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unahitaji kuweza kuvibadilisha ili mwisho wa siku akili yako iweze kufunction vizuri. Na ukisikiliza hizi instrumental vizuri kwa muda utakaochagua wewe, zitakusaidia sana kuweza kuimprove uwezo wako wa kifikra, zitakusaidia sana kuweza kuimprove uwezo wako wa kihisia, zitakusaidia sana kuweza kukamilisha majukumu yako ndani ya wakati, na zitakusaidia sana kuwa ni mtu mwenye upeo yakinifu, hasa katika upande wa maamuzi. Utashangaa tu mwenyewe unabadilika na unakuwa mtu wa tofauti, kwa sababu unachojua hakuna mtu ambaye aliyewahi kuweza kusikiliza ala hizi za muziki halisi na akabaki hivyo hivyo. Kwanza azisikilizwi tu na watu wa kawaida. Kwa kama unataka kuwa mtu ambaye sio wa kawaida kawaida, basi una kila sababu ya kuweza kuzifuatilia na kuzisikiliza ili mwisho wa siku uweze kubadilika na kuyabadilisha maisha yako. Yako mengi ya kujifunza na haya ni machache kati ya mengi niliyotamani kuweza kushirikisha siku ya leo. Naelewa kuna vingi sana ambavyo unavijua. Kama unavijua unaweza kuwashirikisha pia watu wengine hapa kwenye comments, kwa sababu naamini wapo wanaofahamu na kutambua mambo mengi sana, lakini haya machache ambayo nakushirikisha ni miongoni mwa mambo ya muhimu sana ambayo unapaswa kuyajua ili na wewe uweze kuwajuza watu wengine. Mimi naitwa Kalungu Psychomotive. Unaweza ukanifollow Instagram Kalungu Psychomotive, unaweza ukatufollow Chomoza TV kule, lakini pia unaweza uka turn on notification ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali Kutoka katika vyanzo vyetu vya mitandao. Lakini pia vile vile unaweza ukashare watu wengine waweze kujifunza. Sina la ziada kufikia mpaka hapa. Nimshukuru sana Mr. Evans nyuma kamera. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.